Hello big man, yaje?
Fiti sana, my guy.
Yeah, kwa mtu akujui?
Versatile, king of the dancehall, yani, you know?
Basi. Ehe.
Si ndio hiyo?
Na Kenya unajua tunajuanga king of dancehall, tunaongelea kina Redsan, Wyre.
Redsan amezeeka, bro. Mi ndio current king of the dancehall.
Oh, Red. Oh, you are the new king of dancehall.
Hata wakihate kwa comment section, unajua.
Alright, watu walikujua na ngoma gani?
Angelina was my biggest song.
Angelina
Nilikuwa nimeido 2018.
2018.
Nika travel kidogo nikaenda UK.
Hey.
Ndio maybe ndio maana wengine wetu wamenisahau, unaona.
Oh, so ndo umerudi. You're fresh from the airport.
Yes sir. Fresh, nimerudi tu sasa. Oh, nimeland, man.
Alright. Naona hata accent imechange kiasi lakini
Hey bro, nakwambia siku hizi naongea Kijamaica, ki UK, ki zote.
Hey, unaongea lugha ngapi?
Hey bro, in general, I think I talk apart from Kikuyu, which I am, mob sana, hadi French.
Yeah. Hey.
Lakini usini challenge. Sitaki, si sahi, si mbele ya kamera.
Ndakuchallenge, ndakuchallenge.
Si mbele ya kamera.
Acha tumalizane na interview kwanza. Yeah, so Versatile.
Yes sir.
Tangu uanze usanii, ulianza usanii lini kwanza?
Quite a while ago, my uncle Wyre alikuwa alini inspire kufanya hii kitu.
Mm. Oh, where is your uncle?
Yes.
So you ina run in the blood.
So yeah, alikuwa na come home, yani unajua anacheza madancehall manini nini nini, so he just got into me as well. Then nilikuwa na album zake mob sana, yani kusikiza tu back to back.
Alright. Hey.
So when I was very young.
Big. So tangu uanze music imekusaidia just a person?
As a person, imenisaidia. Okay, so when I'm stressed, the first thing I run to is music, number one.
Yeah. Music.
Number two, of course, kuna the financial bit. So my songs at least mupata airplay sana nje. Unachezwa nje sana kwa ma radio stations nini nini, and that inani fit fiti.
Yeah.
Si siwezi complain, si mbaya.
Alright. What the biggest amount music shai kumekia on a month?
I've never looked at it like that, like in a month, because unajua ina come differently.
Oh.
But naweza sema about two mic. Eh? Bro, mziki na do.
Mimi tutaongelea kitu 50,000.
Z a 50,000 zo wase wa hapa. Unajua wase wa local. Kama unacheza tu hapa Kenya, of course.
Oh.
Hapo sasa ai bro. Unless kama unafanya show ama gig.
Yeah. How much do you charge for a gig?
Yes sir. Other one hiyo si hapa.
Oh, hiyo si hapa. Mtu akutafute DM pale.
Tafute nitupie rate card.
Alright. Sawa, nacheki luku imekubali.
Thank you, bro.
Yeah, you are real proof kweli mziki inalipa actually.
Mziki kona do.
So mziki ndo your full time job.
I'm a businessman as well.
Oh.
Nafanya ma biz biz nini nini. Yeah.
Unachapa biashara gani gani?
Kuna barber shop pale Lavi, inaitwa La, yes sir.
Lavington.
Inaitwa La Poshman. Niko na hapa tutao, niko na pharmacy.
Tao Pharmacy.
Yes sir. So pesa ya mziki at least inaweza nimeweka vitu pia nayo.
Yeah.
Sijaenda kula tu yani nimeinvest yani.
Alright, how do you handle the pressure ya fame na wasichana? At least usipotee njia.
Hey, maze kwanza DM zinakwanga tu hivi, man. But ukishaeka saja mbele, at least inaku focus. Unajua mimi msanii wa dancehall tunapenda sagodi.
Yeah.
You understand?
I understand. So ume let like God, una let God take control.
Una let God akulead maze. Otherwise, by the way, your fame bro inaweza kupoteza mbaya.
Vibaya sana.
Because kuna options mob sana.
Alright.
Ukienda huku wanakudai huku the same thing, so.
Alright, ushaisakam kwa hiyo nini, maybe ushaijipata labda ume nini fan kitu kama hiyo.
Bana, maze ni bro vile nilianza kujulikana julikana after nifanyie Angelina.
Yeah.
Bro, ni DJ fulani, big up to DJ Kafi. Aliniambia tu Versatile penye unaenda wewe poa. Bro, mi nilikuwa tu yani nakumbuka kuna time nilikuwa na challenge, nimejiambia acha nionekane za fanya hivyo suka mademu watano in a day.
So
Mazee na ikaweza, imagine.
Hey.
Niliweza mazee, ndio nikaona siendi direction poa. So DJ Kafi mazee wa Homeboys mazee aliona hiyo direction naenda akaniambia boss.
Alikusaidia. Lakini kwa dancehall huwa nasikia hiyo jina Gyalis like
Gyalis, sasa mimi ndo nilikuanga sasa Gyalis.
like huwa nasikia wakisifu, like is it a bad thing?
Gyalis means someone who gets girls. You're a gyalis, unapatanga madem yani sana, unajua. So yes sir. So wa Jamaica kule wanapenda kujiringa, mimi ni gyalis kukuliko, naweza pull madem kukuliko. That's what gyalis means.
Yeah. Lakini you don't feel like if it's the right thing.
I mean, for me, I don't feel like it's the right thing right now, but hiyo time nilikuwa na feel ni kama it is the way. It is the thing.
Alright.
So yes sir.
Na get you the Jamaican accent pole pole.
Unaige hata sijaanza bro. Hiyo hata ni kidogo hiyo bana.
Hujaanza. Hey, sawa sawa. So Versatile. Mbona uliamua kujiita Versatile kwanza?
Oh, so ukisikiza mziki yangu mazee, naweza do dancehall, naweza do reggae, naweza do hata hip hop, Arbantone.
Oh.
Si, najua niko na beef na wase wa Arbantone kidogo, but pia Arbantone ni ile tu siwezi do. So that's being versatile. You're able to do many things well.
Oh. Uko versatile. So uliamua to stick with the
So nikaona tu ai, twende nayo.
Hey, that's awesome.
Si ndio hivyo? Yes sir.
Cool. Let's talk about the Arbantone, si ndio? Do you feel the Arbantone artists wanafanya something right, like cause wanaweka bidii sana hawa vijana? Na nilisikia pale online una wabash off, unasema sijui yo.
Okay. Okay, unajua mu do rhythms, so mu pata chance ya kukua kwa rhythm na maybe Konshens ama nani, but nimepewa permission kutumia hiyo beat. Unaona, if you don't unaweza suiwa.
Alright. Yeah.
Unacheki. So wasanii wa Arbantone anaenda tu YouTube anapata beat anadu.
Anaanza.
So nilikuwa na wa advice wakasema na hate.
Alright.
Unajua? And that's why Arbantone huwa haiendi international. Unacheki.
But umesikiza ngoma za Kanguka nayo imefika majuu. So ukisema iendi international.
Hiyo kitu nimeulizwa tu kwa interview ingine juzi. Nasema imeenda majuu ni juu Mkenya fulani alikuwa na dance akiwa New York.
Alright.
Unacheki. Ukishaona mzungu akidance Anguka Nayo, wazungu kadhaa, sawa, hiyo ni international, hiyo ni different. Arbantone hatujafika hapo bado. Tukue tu honest.
But the Arbantone artists wanna make like but their music. Do you love their music?
I love the sound of it. Apart from unapata most artists wote ni kaa sijui wasanii wote wako na bass Arbantone ama kila msetu ni da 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 da. Other than that, na like si mbaya maze, by the way.
Yeah, or how about the let's talk about the lyrics.
It's good.
Una feel like they're writing,
Ah, maze mimi nachukia lyrics za Arbantone mbaya.
una feel game yao bado iko chini.
Maze wote wanabonga tu kuhusu madem, drugs. Bro, mi sisikia love song ya Arbantone. Kwani hawananga madem ama?
Hujasikia hii ngoma ya Magi Magi? Kuna this guy alitoa love song fulani hapo.
Bro, so hiyo ni moja. Ehe, ingine. Hawezi nipe example ingine. Wacha waweke kwa comment section kama kuna ingine.
Bro, examples mingi. If you're watching this and you're a fan actually, si ndio?
Hakuna.
When fan wa Arbantone una watch this, niandikie hapo chini love songs za Arbantone zote zote, at least tukuwe na options kadhaa za kuchallenge huyu kijana.
Bro, haziwezi fika tano.
Haziwezi.
Haziwezi. Haziwezi fika tano. Zote tu ni si unajua hizo story tu, madem, manini hizo tu.
Hey. Sawa sawa.
Walai.
Alright, let's talk about your lifestyle.
Aha.
Unaishi mtaa gani kwanza?
Mimi naishi Kile.
Kileleshwa.
Yes sir.
Hey, how much do you pay as rent?
100 Gs.
100 G's. Monthly.
Pesa kidogo, small money.
Hiyo ni ya kulipia tu nyumba.
Eh, hiyo ni ya hao tu yani, rent. Kwani 100 ni mob?
100 ni mob, bro.
Ayo, una ni enjoy. Una ni enjoy.
100 ni mob. How much do you spend on outfits? Do unaona nguo zinakaa tu kuwa shipped.
Outfit nayo si spending sana. Hiyo nitakwambia ukweli. Apart from this jacket, hii jako ni 10 Gs.
10,000.
10K. Hiyo ni kiasi.
Kwanza hizo shades ni how much? Tumeanzia mbali, tuanze shades.
Ah, shades ni expensive. Shades ni 20.
How much? 20,000. Kuna hapa sijui ni diamond ama ni nini?
Hii hapa ni gift. Hii ni gift, nilipatiwa gift na size yangu. So I don't know the cost. Hiyo sijui.
Okay. Kuna kachain hapo.
A chain hii 5 Gs. 5 Gs.
5,000.
It's not a lot eh.
Ehe. Na cheki the ni nini?
Hii ni shati ya, I think hii ni ya tu hapa Mr. Price. I think it was like 2K hapo.
Mr. Price ni hapa tu kwako.
Ah, bro, kwani?
Unajua sisi ni wale tukinunua nguo Mr. Price lazima tutoke na evidence. Unaget?
Walai.
Sasa ukisema ni hapa tu Mr. Price, kuna mtu pale anaumia.
Ah, mimi nilikuwa naona nachoma nikisema ukweli, sitaka kudanganya. Mazee ni ya Mr.
Oh.
Price. Hata hii trao pia. Alafu na manjumu pia, lakini sijachapa, sija sweet leo, lakini ni sawa pia.
The shoes. Ni how much for the shoes? Because naona ni leather.
I don't they're a bit old, I don't remember honestly, but probably not expensive, probably like 4K hapo to 4 5.
Oh. 4,000. Alright, sasa unaweza ambia nini with that young artist mwenye anakuwatch na maybe unamuinspire?
Consistency is key maze. Unaona mimi nilinyamaza kidogo hasa hadi wamenisahau, you know? So consistency, naeka God mbele.
Yeah.
Humility pia, na utafika penye unataka kufika. You keep going, you get better. Ukitoa song, ukienda studio, toa ingine, kaa ina suck, fanya ingine. You'll get better.
Alright.
Consistency.
Awesome.
That's it.
Alright, hebu ambia mafans wako kitu.
Maze nawapenda sana. For those who knew Versatile, I am back na maze, hey bro, this time tunaosha.
Kutakuwa kubad, watajua wajui, man. So we bring him back dancehall, si ndio? Au sio?
Alright, nice. Kama una watch na uja subscribe, make sure you do the necessary. Goodbye.